Hii leo jarida la Bloomberg Billionaires Index kwa mara nyingine limemtaja mwanzilishi wa Amazon Jeff Bezos kama mtu tajiri zaidi duniani kwa kushika nambari 1 kwenye orodha ya matajiri duniani baada ya kumwondoa afisa mkuu mtendaji wa Tesla Elon Musk kileleni, na hii ni baada ya Tesla kushuka kwa hisa zake kwa zaidi ya 7% siku ya Jumatatu. Jarida hili pia limesema Bezos ameshika nafasi ya kwanza akiwa na utajiri wa dola bilioni 200 kwa mujibu wa ripoti ya Jumatatu, huku Musk ambaye pia alianzisha SpaceX na anamiliki jukwaa la mitandao ya kijamii ya X, zamani Twitter, akishika nafasi ya pili akiwa na dola ama utajiri wa dola bilioni 198. Mara ya mwisho Bezos alishika taji la mtu tajiri zaidi na ilikuwa ni katika msimu wa joto wa mwaka 2021. Licha ya kuuza baadhi ya hisa milioni 50 za Amazon mwezi uliopita zenye thamani ya dola bilioni 8, Bezos bado ana hisa 9% katika kampuni kubwa ya bidhaa za rejareja mitandaoni. Juni mwaka jana, Musk alitoa tena taji la juu zaidi la Arnault ambaye alikuwa ameshika nambari 1, huku Bezos akitua katika nafasi ya tatu akiwa na dola bilioni 144. Lakini hivi sasa ama leo ama mwaka 2024, Bezos anashika nafasi ya kwanza. Kuongezeka kwa masaibu ya Musk, na inasemekana kwamba mahakama mnamo Januari iliidhinisha kubatilishwa kwa makubaliano yake makubwa ya fidia ya Tesla yenye thamani ya dola bilioni 55.8 ambayo ilipuuzwa mwaka 2018 kwamba huenda yamesababisha kushuka kwake mwaka huu. Bezos ambaye haendeshi tena Amazon amenufaika kutokana na kupanda kwa bei ya hisa ya kampuni kubwa ya e-commerce na kumfanya awe kileleni. Kwenye orodha hii pia bilionea wa Ufaransa Bernard Arnault ambaye anaendesha kampuni ya kifahari ya Louis Vuitton, Dior na Celine ameibuka kuwa watatu kwenye orodha akiwa na utajiri wa dola bilioni 197. Kulingana na ripoti ya Jumatatu, afisa mkuu mtendaji wa Meta, mwanzilishi wa Facebook Mark Zuckerberg ndiye mtu wa nne tajiri zaidi akiwa na dola bilioni 179, akifuatiwa na mfanyabiashara mkubwa wa Marekani, mwandishi, mwekezaji na mfadhili na mwanzilishi mwenza wa Microsoft Bill Gates katika nafasi ya tano na ana utajiri wa dola bilioni 150. Wakati huo huo, nambari 6 inashikwa na Steve Ballmer, mfanyabiashara na mwekezaji wa Marekani ambaye aliwahi kuwa afisa mkuu mtendaji wa Microsoft mwaka 2000 hadi mwaka 2014 na utajiri wake unakadiriwa kuwa dola bilioni 143. Nambari 7 inashikiliwa na Warren Buffett, ndiye mwenyekiti na mbia mkubwa wa Berkshire Hathaway, kikundi cha wawekezaji ambacho kimetoa faida ya kila mwaka ya asilimia 19.8 iliyojumuishwa katika thamani ya soko tangu mwaka 1965. Kampuni yake yenye makao yake makuu huko Omaha inamiliki majumba ya kifahari, Dairy Queen, na ina hisa katika kampuni moja maarufu ya vinywaji ya na American Express. Utajiri wake hivi sasa unakadiriwa kuwa dola bilioni 133 kwa mwaka 2024. Nambari 8 kwenye orodha hii ya matajiri duniani ni Larry Ellison, mwanzilishi na mwanahisa mkubwa zaidi wa Oracle, kampuni ya kuhifadhi data iliyoripoti mapato ya dola bilioni 50 katika mwaka hadi Mei 31, 2023. Anamiliki zaidi ya asilimia 40 ya kampuni ya Austin, Texas, pamoja na hisa katika Tesla, timu ya meli, tukio la tennis la Indian Wells na mali isiyohamishika, ikiwa ni pamoja na utajiri wake kutajwa kuwa ni dola bilioni 129 mwaka huu wa 2024. Kwenye ripoti hii nambari 9 imeshikwa na Larry Page, mwanzilishi mwenza wa Alphabet na ni kampuni inayoendesha Google, operator mkuu zaidi wa injini ya utafutaji duniani. Lakini huyu bwana amekadiriwa kuwa na utajiri wa dola bilioni 307.4 mwaka huu. Nambari 10 ni Sergey Brin ambaye pia ana utajiri wa dola bilioni 116. Though it's not important to put this one, lakini huyu wa namba 11 ni bonus wetu na ni kwa upendeleo zaidi kwenye orodha yetu ya mabilionea wa India. Huyu bwana alifanya sherehe weekend hii ya kifahari zaidi ambayo alimwalika Rihanna kufanya performance kwenye harusi ya mwanaye.
Anaitwa Mukesh Ambani, mkurugenzi wa Reliance Industries, mmiliki wa kiwanda kikubwa zaidi cha kusafisha mafuta duniani. Biashara nyingine ambazo anazifanya kwenye makao yake huko Mumbai ni pamoja na utengenezaji wa polima na kemikali, na kikundi hicho kilikuwa na mapato ya zaidi ya dola bilioni 100 katika mwaka 2023. Bilionea huyu pia anamiliki timu ya kriketi ya Wahindi ya Mumbai, na kwa mwaka 2024 utajiri wake ni dola bilioni 115. Hii ni orodha fupi tu ya wale ambao tumewachagua kuwaongelea siku ya leo, lakini wapo wengi sana. When you wake up, dream big. Mimi ni Gina TZA.